Zilizala viwanjani, timu za taifa za wanaume na wanawake kwenye mpira wa vikapu kwa wachezaji wenye changamoto maalum zinajiandaa kwa mashindano ya dunia mpira wa vikapu itakayoandaliwa nchini Afrika Kusini. Shindano hilo litakalohusisha mataifa 14 linatarajiwa kuanza Agosti mosi hadi Agosti 5. Naam, ni mara ya kwanza Kenya kutuma kikosi katika mashindano haya ya hadhi ya kimataifa. Nijiunge basi na mwanahabari mwenzangu Mukoka, Julius Mukoka ambaye alitangamana na timu hii kambini. Timu ikoje? Je, kuna changamoto zozote? Na huku ikiwa ni mara yao ya kwanza kushiriki katika mashindano ya hadhi ya kimataifa, wanazungumziaje? Wana kiwewe chochote ama wanahisi kwamba mambo yatakuwa nywee kule Afrika Kusini? Mukoka.
Hapa katika ukumbi wa Kasarani jijini Nairobi, ambapo timu za taifa za wanawake na wanaume za mpira wa vikapu kwenye wachezaji wenye changamoto maalum zinajiandaa. Wanafanya mazoezi hapa kwa ajili ya mashindano ya dunia ambayo yatakuwa yanafanyika Afrika Kusini kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 5 Agosti. Nimejiunga hapa na baadhi ya wachezaji na vile vile benchi la ufundi tupate kusikia wamejitayarisha vipi na tutarajie nini kwa kikosi hiki. Karibu sana kwenye Zilizala Viwanjani. Utaanza kwa majina kisha tujuze mazoezi yakoje.
Kwa majina naitwa Ita Ken Timoi Ole Kipelian. Kwa mazoezi tumekuwa tukifanya mazoezi kwa muda wa mwezi mmoja sasa, ambayo tumejitayarisha kabisa kwa sababu tournament hii ni ya World Championship ambayo tuliona ni mzuri kabisa, turauke mapema, tuanze mazoezi mapema. So already sasa kwa kufika saizi tuko very prepared, tumefanya mazoezi ya kutosha. Tunashukuru pia Stadia Kasarani ambayo imekuwa ikitusaidia na kiwanja kwa sababu kiwanja imekuwa kidogo kidogo iko busy, leo iko na tournament fulani zingine, lakini imekuwa at least imekuwa ikitusaidia sana kupata hall hii, kiwanja hii kufanyia mazoezi, kwa sababu ukienda huko nje saa zingine unapata zile viwanja tunachezea huko nje si equal na tournament za huko, so walitusaidia kiwanja ambayo ni almost the same kutoka huko na penye tunatrainia saa hizi. So tunashukuru kwa vile tuna federation yetu pia kutung'ang'ana kutufanya tuwe tuko hapa kila siku kufanya mazoezi.
Mara ya kwanza Kenya itakuwa inashindana kule katika pambano hili la kimataifa. Je, unahisi kwamba tupo tayari na kuweza kurudi na ile medali ya dhahabu ama tutarajie nini kwa jumla?
Sisema hilo manake sisi is the first time Kenya kushiriki kwa World Championship means that ni game kubwa kwa wale wenye walioanza labda miaka za hizo walioanza, lakini tumetrain ya kutosha, so tunafikiria tuko tayari kufanya vile inawezekana tu. Tuko in a best place ya tunafikiria venye tunaweza cheza, but ukicompare na timu kama Great Britain, Germany, Spain, itabidi yani tutacheza vile kwa kadri ya uwezo wetu. Tunafikiri kama tuko tayari kufanya vile.
Na labda ujumbe wako kwa Wakenya ambao watakuwa wanafuatilia kipute kile, unawaahidi nini?
Wakenya wale wamekuwa wakitufuata mara mingi mingi kuja kutuona tukitrain, wale wamekuwa kutuambia mnaweza fanya, mnaweza fanya, ndio muda ni huu, na tunafikiria hata sisi tunaweza fanya. So tutarajie mazuri, lazima tu hiyo moyo mmetukua mkitupatia tukikuja hapa tukitrain kila siku inatujaza. Sawa, nyinyi pia mtarajia lazima tufanye kitu.
Naam, asante sana. Vile vile nitakuwa nazungumza na nahodha wa timu ya kinadada ya mpira wa vikapu kwa wachezaji hawa ambao wana changamoto maalum. Karibu sana kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze kwa majina kisha tujuze mazoezi kwa upande wa timu yako yakoje.
Kwa majina ni Caroline Wanjera. Mazoezi naweza sema tuko salama, tunang'ang'ana, tunakazana. Yeah.
Na unaonaje hali ya maandalizi ukilinganisha labda na changamoto ambazo umepitia awali? Manake wewe sio mchezaji wa hivi majuzi, wewe sio chipukizi, labda kulingana na mashindano ya awali mlivyojiandaa na maandalizi ya sasa hivi, tofauti iko wapi?
I think tofauti imekuwa kwa juu ya uwanja. Tumekuwa uwanja zimekuwa too busy, too busy that tunakosa uwanja. Tunakuwa tunapatiwa masaa mawili, lisali moja ambayo sio effective kwetu, kwa sababu wakati mwingine wapata tunatumia wheelchair kutembea, yani kiti cha magurudumu tunapotembea kutoka manyumbani kuja zoezi, na tunahitaji kutransfer, yani kutoka kwa kiti ambacho unatembea nacho to the wheelchair ya kuchezea. So unapata hiyo masaa mawili Sio enough kwetu.
Vilevile nitakuwa nazungumza na mkufunzi ama kocha wa timu ya upande wa wanaume atujuze maandalizi yakoje na tutarajie nini. Karibu sana kwenye Zilizala Viwanjani, tujuze mazoezi yakoje wiki mzima, umekuwa na wachezaji, unahisi kwamba wanafuatilia yale ambayo kwamba mnawafunza na tutarajie nini?
Cha kutarajia ni ushindi, hiyo ni jambo la kwanza, na kwa maandalizi wamejiandaa vilivyo. Kulingana na maandalizi ambayo tumewapa, ni matumaini yetu ya kwamba wako tayari.
Na sasa hivi wiki moja ya mazoezi, unahisi kwamba wachezaji wapo tayari? Ni kipindi kifupi ama kimewatosha katika maandalizi ya dimba ambalo linakuja?
Wiki moja sio, siwezi sema ni inatutosha. Tumejaribu vile tunaweza, lakini wiki moja bado hatujajiandaa vizuri, na hii inatokana na kwa kuwa hii kiwanja ya Kasarani kulikuwa na michezo ya volleyball, Nyayo pia kulikuwa na pia hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio kitu imetutatiza sana.
Safari, mmejiandaa vipi kwa safari tarehe 29 na vile vile mapambano yenyewe kuanza tarehe 1? Wewe kama mkufunzi, kikosi chako na maeneo ya kule, unahisi kwamba tunatarajia nini kama Wakenya mkifika kule?
Kile ambacho mimi nitasema ni hivi, pale tunaenda na one goal, winning one game at a time and tukienda tukishinda game moja baada nyingine, mwisho wa siku mimi naona tukikuja na ushindi. Hiyo ndio matumaini yangu, tunakuja na ushindi.
Naam, asante sana, tunakuja na ushindi. Vile vile nitakuwa nazungumza hapa na mkufunzi wa timu ya kinadada atujuze maandalizi yamekuwaje na vile vile tutarajie nini. Anza kwa jina, karibu sana kwenye Zilizala Viwanjani. Timu ikoje kwa sasa hivi?
Kwa majina naitwa Caro Ouma, mi ndio mkufunzi wao. Timu iko sawa, tuna pick up well so far. Training tumekuwa tukifanya kutoka asubuhi hadi around like the whole day for the last one week, lakini tuna prepare vizuri, wana pick up vile inatakikana. Saizi tuna work on game technicalities, tuna work on screening, tuna work on rolling, shooting, a lot of ball work, but they are picking up well.
Na unahisi kipindi hiki cha mazoezi kimetosha kwa wachezaji wako ama kuna muda fulani mlikuwa mnataka kwamba muweze kujitahidi vizuri na kufanya mazoezi?
Tungekuwa na uwezo tungetaka camp, manake hii kutoka nyumbani kukuja na unajua wako na disability, saa ingine wengine wanakuja mapema, wengine wanakuja kuchelewa, so ina interfere na starting of training every morning. So tungependelea sana tukuwe na camp tukiprepare, lakini so far hatujapewa hiyo camp, so tunajaribu vile tunaweza kuminimize hiyo time yenye tuko nayo so that tuweze kutrain.
Mara ya kwanza Kenya tunashiriki katika mashindano haya. Ujumbe wako kwa Wakenya ni gani na watarajie nini mashabiki kutoka nyumbani?
Ujumbe wetu tunataka hiyo support kabisa kabisa, mtu support. I know it's a new stage for us. We've never been here before, so tunaenda huko na obviously hatutarajii kwenda ku lose, that's why we are preparing. So mi nasema tuta give our best, tutafanya vile tuwezavyo. At least I think our target saizi tuna work on at least winning two games kwa sababu tuko wanne kwa pool. So na, I'm sure tukiwin two games itatuweka somewhere in the world record ama in a better place kwenda semis, vitu kama hizo. But
Naam, asante sana. Huyo amekuwa mkufunzi wa timu ya wanadada. Kila ambaye umeweza kumsikia hapa anasema kwamba tupo tayari na tukifika kule jamani, tunaleta ushindi nyumbani. Ndio yaliyomo hapa katika uga ama katika ukumbi huu wa Kasarani. Tutakuwa tunafuatilia safari yao na vile vile matokeo ya kule Afrika Kusini. Kumbuka Kenya ni mara ya kwanza watakuwa wanajiunga na mashindano haya na tunatarajia mengi kama Wakenya. Kwa sasa nirudishe usukani kwako studioni kutoka hapa Kasarani jijini Nairobi.
Ni